Yo, inakuwaje? Chris Favors hapa kama kawaida kupitia SNS Simulizi na Sauti. Nimekutana na DC wa Instagram, Mwijaku, au sio? Unajua mishemishe ni nyingi sana. So pap kwenye machimbo chimbo yetu tena tumekutana na nini? Mwijaku, inakuwaje?
Safi bwana, mambo vipi?
Heri.
Kwanza niwapongeze SNS Mko vizuri wadogo zangu, mko vizuri sana, proud of you guys.
Yeah. Asante sana bwana, asante. Nimekuuliza jeraha hilo Mwijaku, nilikuwa sielewi umefanya nini hapo.
Jeraha bwana, si unajua nilipata ajali. Nilipata ajali nilikuwa natokea Dodoma, nilikuwa nimetoka kikazi, kuna tangazo kwa nimeenda kufanya. Kwa bahati mbaya njiani timu watu niliokuwa nao tukateleza kidogo, lakini namshukuru Mungu tumetoka salama. Iko ndio kikubwa. Wanasema katika matatizo siku zote ukiona unapata mtihani kisha Mungu anawatoa salama, jua Mungu anatupenda, tunachokifanya Mungu anakipenda. Kwa hiyo ni kawaida, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipata matatizo ajali na wenzangu tuliokuwa nao tumeumia tu kidogo, lakini hatujadhurika kokote, ndio maana unaona tupo hai mpaka leo.
Okay. Mwezi uliopita ulikuwa ni mwezi wa Valentine's. Naona leo umenilia red juu na chini na nini. Kwanza tuzungumze mwezi wa pili umekuwaje kwako kwenye kama ambavyo ulivyo mwezi wa wapendanao?
Mwezi wa wapendanao, of course watu wengi naona vijana hasa wanavitumia, teenagers tunaita. They show love kwa watu wanaopenda, wanaowapenda, kwa wazazi wao, kwa wenzi wao. Lakini mimi kikawaida mimi siku zote nampenda mpenzi wangu. Siku zote mimi kwake ni it's a Valentine's kwake, kwa sababu the way ninavyoishi na mke wangu mimi kila siku namuona mpya, kila siku namuona mpya, kila siku namdekeza. That's so special ambacho ndio kinachonifanya nisimchoke mke wangu. She is unique. Yani leo kwa mfano nikimaliza shughuli zangu nikirudi nyumbani nitamkuta yuko vingine. Kwa kitu ambacho kinanifanya kila siku niwe nampenda. It's a Valentine's. Si kila siku tukiingia ndani chumbani kwetu it's like a Valentine's. Nazidi kumpenda, nampenda, nanihusia, namuhusia, that's all. Lakini kwa vijana I'm so proud. Kuna wengi wao walionyesha mahusiano. Walivuka boda, kuna watu wana show love kwa familia, watoto. Nimependa vijana sasa hivi wanavyotumia kidogo Valentine's. Wamekuwa real. Zamani mtu Valentine's anajificha, mtu anakuwa hataki kuposti au hataki kupostiwa, anazunguka sehemu zake zote tatu. Then ya mwisho ndo anakuja kujiintroduce. Lakini sasa hivi Kenya kama vijana wameweza kuamka, wamekuwa real.
Okay.
I'm so proud of them.
Yeah. Mwezi wa pili pia ni mwezi ambao tumeshuhudia kama unavyosema vijana wengi, watu wengi wameamka kuonyesha mahusiano yao. Kuna couples nyingi sana zimeibuka hapa. Moja ambayo imetikisa sana ni Harmonize na Kajala. Of course, washikaji zako na nini. Kwanza unaizungumziaje?
Kitu kimoja unatakiwa ujue hata wewe, unajua kuingia kwenye mahusiano sio dhambi. Kuingia kwenye mahusiano sio dhambi, lakini kama mkiwa real mnapendana wote, ni kitu ambacho ndio kinatakiwa kwenye mahusiano. Lakini ukiingia kwenye mahusiano kwa sababu ya kitu fulani, that's the problem. Yaani ukiingia kwenye mahusiano kwa sababu nipate content, yaani unaingia kwenye mahusiano na mtu ili upate content ya kuendelea, wanasema kutrend au kuendelea kuwa midomoni au kuwa sehemu fulani, that's the problem. Hilo ni tatizo sana. Na vijana wengi wengi sana wanaingia kwenye mahusiano ili wa trend. Na kuingia kwenye mahusiano ili trend, unakuwa na njia mbili. Unakuwa hujampenda mwenzio, ila umependa wakati. Umependa wakati ambao wewe una trend. Wakati wewe una trend sasa, vitakuja vitu ambavyo vitakudiscourage mahusiano, utayaona machungu. Unajua unapokuwa kwenye mahusiano afu mna trend, you feel so good. Yaani unajiona wewe ndio kila kitu, unamuona mwenzio ndio wow. These girls, yani natamani tungeanza zamani. Kwa hiyo kipindi kile utakuwa unajiona mimi niko top, lakini ukianza kupata negativity, story ambao za background za mwenzio, unaambiwa huyu kapita naye, huyu kapita naye, huyu kapita naye, huyu kapita naye, zile zikianza kuendesha katika kichwa chako, pale ndio unaanza kuona mahusiano mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipenda kwa sababu ya content. Na obvious vijana wengi, mimi nisimfiche Harmonize, sijajua kama Harmonize amempenda kweli Kajala au Kajala amempenda kweli Harmonize, kwa sababu nikikwambia kuwa Harmonize ana bado kwenye sekta yako ya ubunifu ameshaishiwa, naweza nikakwambia nina maana yangu. Kwa sababu kwa nini nakwambia hivyo? Naweza kusema labda ubunifu na kuishiwa kwa ubunifu sio dhambi. Hata mimi kuna kipindi nafikia ubunifu sina. Mtu wote ambaye yupo katika sekta ya ubunifu, mnaita creativity, kuna muda akili ina stuck, unakuwa huwezi kuwaza, unahitaji ku fresh mind, unahitaji vitu vipya, unahitaji kufanya kitu kingine ili urudi na mawazo mazuri. Kwa hiyo hiyo sio dhambi. Kwa hiyo hata Harmonize kwa sasa hivi ubunifu wake umefikia mwisho, kikomo. Mimi ningefurahi ningemwona ana refresh, yani anatoka nje ya box kwenda kupata kurefresh, then aje na mawazo mengine mazuri.
Angeweza kufanya kitu kikubwa sana, lakini nikikuwekea Harmonize hapa, nikikuwekea na Diamond hapa, njia alizopita Diamond za kuwa star na kushine na njia anazopita Harmonize kuendelea kuwa star na kushine the same. Diamond alitumia wanawake kuweza kushine. Alianza kwa Wema, akaja sijui kwa nani, akaja kwa nani, kwa nani, mpaka akaangukia Uganda, mpaka akaangukia wapi? Kenya. Kwa alipitia njia fulani akashine. The same ways anazozifanya sasa hivi, ways ambazo anazifanya sasa hivi Harmonize. Yani alichagua njia yake, alichagua njia yake. Njia yake ameenda nao, lakini baadaye njia ikakoma. Yani ubunifu wake kila anaokuja nao unaona una stuck. Yani ilibidi pale yani aquit. Angepumzika, angesema aende hata sehemu apumzike. Uliona alikuja na club tour. Ule nilikuwa ubunifu wa kiwango cha chini sana. Na natamani kuijua management yake. Mwanzo alianza vizuri sana. Yani mwanzo alianza vizuri to the top. Lakini nafikiri walivyokuwa wanazidi kwenda, mbinu za ubunifu, kuwaza, kuweka mawazo mazuri, kuwa na critical thinking, nafikiri zilipungua, wakawa wanakuja na mawazo mepesi. Tour club ilikuwa wazo jepesi sana, ndio maana hata mwenyewe alivyofanya mbili tatu akaona this is it's not me, akaacha. Ndo akaja na idea ya kuja kumintroduce mpenzi wake ambaye ni Kajala. Sasa unaona kabisa alijaribu njia zake zikafail, akaja kujiintroduce yeye kupitia njia ambazo za lebo ambazo alikuwa anatumia anazifanya za Diamond ambazo alikuwa anazifanya. Mimi niwaambie tu management, it's a time now kufungua milango kwa ubunifu. Yaani vijana ambao wana mawazo, tuna vijana they are so smart, wako nje ya the game, wapo nje ya box, wanaweza wakawa wabunifu katika nyanja zao, tasnia zao za muziki wakafanya vizuri. Ni muda wao sasa kufungua milango kuliko kung'ang'ania vitu wanavyong'ang'ania watapotea. I'm telling you, ukitoa issue ya Kajala na Harmonize, Harmonize hana content. Ukitoa issue ya kuwa na lebo, ukitoa issue ya kuwa na wasanii ambao bado wanashindwa kuwafikisha mjini, hana content. Leo ukikutana na Harmonize, kitu cha kwanza utamuuliza vipi kuhusu Khalid ambao aliwatoa Kings Music, wameenda wapi? Atakwambia wanaandaa album. We don't need album, we need hit song. Album itakuja baada ya msanii kuwa introduced na hit song, tutakuwa tushawishika kwenda kununua. Kwa hiyo ukitoa hivyo vitu vyote, Harmonize hana kitu kingine. Lakini ni kitu gani inabidi wakati wake sasa hivi wa kuamka? Mfano mzuri kwa Diamond. Diamond umeona ameona ubunifu umefika top, yani ameishiwa ubunifu. Anachofanya sasa hivi anatumia wasanii ambao alowasajili katika lebo, anawapeleka mjini, aendelee kupata riski na aendelee kuwa midomoni mwa watu. He's so smart. Ameona kabisa my team and I tumefikia level ya juu tayari, yani hatuwezi kusema nitoe nyimbo mimi kama mimi then ikaenda. Lazima nikitoa nyimbo nitamtafuta msanii mkubwa labda wa nchi fulani, wa nchi fulani nifanye nao ili niweze kuvuka boda, kwa sababu nitakusanya mashabiki zake, nitakusanya mashabiki zangu, then nitavuka boda. Ni technique. Mtu yote akiwa amefikia ukingoni, upeo wake katika ubunifu ukifikia ukingoni, you need to give others time. Yani unatakiwa, kuna wale watu wanakuzunguruka wale, wape muda sasa wao wafanye kitu. Wewe wakati huo unarudi nyuma, wanasema kurudisha mpira kwa kipa, unaanza kufikiria tena. Lakini anachokifanya sasa Harmonize hataki kurudisha mpira kwa kipa kwa sababu hana mtu wa kumsema aendelee kusimama mbele pale, kuwa kuintroduce label, kuwa mbele Konde Gang kuendelea kusurvive. Ndio maana unaona anatumia njia ambayo alikuwa anatumia Diamond. Amekuja na Kajala. I'm not sure kama watasurvive kwa sababu they are survive muda huu kwa sababu they have content. Sasa hivi chochote wanachofanya na Kajala ni content. Tusubiri content ziishe, then tuseme haya ni mahusiano. Do you think wanaweza kusurvive? Hawezi kusurvive kwa sababu zikishaisha hizi drama hizi, mara kamnunulia gari, mara muonekano wapo kwenye red carpet, mara wapo wapi, zitaisha, zitakuwa normal. Pale atakapoanza sasa kusema sasa Kajala ni wife material, huyu manake niko naye sasa hivi hana content, niko naye, pale ndio utajua real love inatoka wapi, kwa sababu wale walivyo pale ni interdependent. Tunaposema interdependent, wanategemeana, yani wanategemeana, yeye mwanaume na mwanamke wanategemeana. Yani mwanamke anategemea mwanaume kutoka na mwanaume anamtegemea mwanamke kutoka. They are interdependent. Sasa pale watakapokuwa wanategemeana, wakishamalizana, wakishafikia kiu, yani mimi am done, mimi am done na huyu am done, tayari content tunayo, pale itakuwa challenge sasa, kwa sababu pale mtabidi muishi muwe real, yani kutakuwa zile hakuna wao. Unajua mahusiano yalivyo mwanzo yanavyoanza, it's like a graph.
Ninavyokuambia graph, ngoja nikuonyeshe kitu kabisa na cameraman yaone. Mahusiano yanapoanza yanaanza like kama ni inaanza kama graph. Mahusiano yanaanza kitu kama hichi. Umeona? This is your table. Mahusiano yanapoanza hapa 100, hapa 10. Mahusiano yanaanza kwenye 10, yanaanza yana peak juu kabisa hapa. Yakisha peak hapa, yani you feel the world, unaiwaza dunia uko peke yako. Then kuna point yana remain constant. Hiyo wanaita constant. Constant. Sehemu hii yani hamna jipya, hamna baya. Kwa hiyo mtaenda constant, mtaenda, then baada ya hapo wanasema kuna level ya kukinai, yani you don't have, hauna kipya. Ukishafika kitu hauna kipya inabidi uslow, yani urudi chini sasa. Kwa hiyo hapa sasa unakuja 90, 80, 70, 50 mpaka 20. Unafika mpaka 10. Ikifika kwenye 10 ndio kipimo cha mahusiano. How can you survive? Hiyo wanaita survive level. Yani una survive sasa, mwenzio mmetoka kwenye peak, mmefika kwenye constant, then mka fall. Mnapo fall pale hamna jipya. Yani mimi ninachofanya it's kawaida. Kwa hiyo pale ndio kipimo cha mahusiano yenu yatakuwa. Kwa hiyo let's wait. Tusubiri sasa hivi kwa sababu they have content. Tutakuja kujua kama kweli wanapendana wakishafikia level ya kufall, yani hawana jipya. Yani hata wakitokea hapa Harmonize na Kajala tu, yani hatuwezi kusema wao, tukaona kama wananchi wengine tu. Sasa kile ni kipimo cha mapenzi. Lakini kumbuka wakati huo kuna conflict unakuwa unapambana nazo. Psychological conflict alafu na individual conflict. Psychological conflict ni zile unaosikia, huyu mwanamke wako mbona alitembea na fulani, mbona alitembea na fulani, mbona alitembea na fulani, mbona alitembea na fulani. Kwa hiyo zile zina ku affect psychologically mwenyewe. Alafu personal conflict sasa utakuwa unajiuliza, nimwambie Kajala nisimwambie? Nikimwambia itakuwaje? Nikimwacha itakuwaje? So those moment ndio tutaona kama kweli wana real love. Lakini kwa sasa hivi wanadanganyana tu. Yani Kajala she played kwa Hamo, Hamo naye anamdanganya kwa sababu pale wote sasa hivi wanahitajiana content. Ndio maana unaona huyu akipost kitu ni content, huyu akipost kitu ni content, kitaenda mjini, kitaenda viral. People they talk about it. Lakini wakishafika point ya kufall, yani ya kuwa wananchi, kuwa normal, pale ndio kipimo cha mapenzi. On my behalf, mimi ukiniuliza unaona wapi? Sioni mbali.
Okay.
I'm telling you. Anaweza akatumia force sasa hivi akasema mimi namuoa huyu mwanamke, namuoa hivi na hivi, lakini you don't need to force, you don't, hauhitaji kutuambia sisi.
By the way, hapo kwenye kuoa amesha share by the way kwenye Instagram yake kwamba anafanya maandalizi ya harusi na nini.
Yani you don't need to show us kama unaenda kuoa. Yani jiulize moyo wako uko tayari kuoa, kwa sababu kuoa kuna vitu viwili, my young brother, wewe mdogo wangu. Mimi nimekuzidi vitu vingi sana katika maisha. Mimi nimeoa, wewe hujaoa. Umeshapata katika maisha you don't need, mimi sitaki kufurahisha wewe kuoa. Natakiwa nijivalue myself. Niko tayari kuoa. Nimekamilika. Yani na hofu ya Mungu, naweza kumuonea huruma mwenzangu, naweza kumvumilia mwenzangu. Ukiwa na hofu ya Mungu, ukiweza kumvumilia mwenzio, kumuona yule ni binadamu kama wewe, oa. Lakini kama ukiwa unajiona kabisa mimi sitaweza kumvumilia, usioe. You don't need, hautakiwi kuambia watu, kuwaonyesha watu. Sasa hivi Harmonize yupo kwenye content. Yani chochote anachokifanya it's a peak content, it's a new couple. Mahusiano yanapokuwa mapya, hata wewe ukiwa na demu mpya, akiwaambia nakuja ghetto, utadeki, utafuta vumbi, kama juice utaweka juu, utamwonyesha una laptop, yani una vitu vizuri vizuri tu. Lakini mkishakaa mwaka, unaweza akaja siku akakuta boxer lako liko juu pale, akakuta hujaoga. Ndio maisha yalivyo. Lakini sasa kwa upande wake, sasa hivi yupo kwenye peak, asifanye maamuzi alipokuwa kwenye peak, yani ajipe muda. Mimi ukiniuliza ni mshauri asioe. Ajipe muda kwanza, akae na Kajala kama mwaka au miezi 9. Yani mimi ningemshauri asioe kwa sababu sasa hivi anaoa kwa sababu ya massive, kuna zile positive comment, wow, mnaendana, you guys you look so beautiful, wow. Yani akifika sehemu na Kajala wow. Lakini ile itakapoisha wakibaki kuwa wananchi, pale ndio angefanya maamuzi ya kuoa. Kwa sababu sasa hivi akisema aoe sasa hivi, I'm telling you, mimi I'll give you one, nakupa mwaka mmoja au miaka miwili. Mwaka miwili mingi, nakupa mwaka mmoja na nusu. They won't survive miaka miwili. Yani nakupa mwaka mmoja na nusu. Atakapooa nakupa mwaka mmoja na nusu, they break up. Lazima wataachana kwa sababu anafanya mahusiano, anaoa kwa sababu ya content. Yani chochote tunachokifanya sisi ni content. Nitaposti miguu, nitaposti hichi, ni content. Lakini nikuuliza how many boys au gentlemen wanaanulia zawadi wake zao? Ni wengi. Lakini yeye yupo kwenye peak, yani akifanya kitu kinakuwa wow. Wow.
Hichi kwa mke wake, KAJALA kafanya hiki. Kwa it's a peak moment. Na wanawake wengi huwa wanadanganywa kwenye peak moment. Hata KAJALA, mwanamke hata una umri gani, ukiwa kwenye peak moment unadanganywa sana. Unaweza kuona dunia yote ya kwako, yani mimi napendwa, wow, these guys he really love me, yani oh, mimi ni kila kitu kwake. Anadanganywa. Lakini anadanganywa kwenye kipindi gani? Kwenye kipindi cha peak. Yeye angemshauri KAJALA chill. Achill kwanza, ajipe muda, alafu ndo amruhusu aoe. Lakini for this moment wanachezeana, they just play to each others, kwa sababu huwezi kuanzisha mahusiano mjakaa miezi 6 miezi 7 unaoa. Mimi leo nikimuuliza Harmonize mapungufu ya KAJALA ni yapi, hawezi kuyajua. Mimi niko nje najua mapungufu ya KAJALA. Mshapata, ukimuuliza KAJALA mapungufu ya Harmonize ni yapi, hawezi kuyajua. Kila binadamu ana mapungufu yake, alafu lazima muulize, uko tayari kuyavumilia mapungufu ya mwenzio? Hata leo pale ukimuuliza kuhusu KAJALA atakwambia sijawahi kukutana na mwanamke mzuri kama huyu. Mwanamke hana mapungufu kakamilika, ndio atakwambia. Lakini Mungu ameumba binadamu, kila mtu na mapungufu yake. Kila mtu na mapungufu yake. Yaani hata uwe mzuri kiasi gani, Mungu ameumba kila binadamu na mapungufu yake. Lakini kwa sasa hivi kwa moment aliyokuwepo hawezi kuyajua mapungufu ya KAJALA kwa sababu yupo kwenye peak, wala KAJALA hawezi kujua mapungufu ya Harmonize. So they have to give them, yani lazima wajipe wenyewe muda. At least mwaka tu miezi 9 wasomane wote, huyu ajue mapungufu ya mwenzie na huyu ajue mapungufu ya mwenzie, ili wajifunze kuvumiliana. I'm telling you, mahusiano mengi ya mastaa hayafikii mbali kwa sababu hawajuani. Mimi napenda kutoa good example kwa sababu mtu ambaye amepitia mahusiano mengi kwa mtu maarufu ni Diamond. Na Diamond sasa hivi amelearn. Mimi ni katika watu ambao natakiwa niwashukuru Diamond, amejifunza mengi sana kupitia mimi. Of course japo hawezi kusema, ni binadamu, ndio binadamu tulivyo, lakini kupitia ukurasa wangu wa mahusiano, kupitia page yangu ya Instagram, amekuwa akijifunza mengi sana. Mimi page yangu wewe unanifuatilia kwenye page yangu, muda mwingi natumia sana kuandika mapenzi, mahusiano. Ukitaka quotation, ukitaka kujifunza mapenzi, lazima uone page yangu ya Mwijaku. Huwezi kwenda kwenye page ya mtu mwingine kwa East Africa. Diamond amejifunza vitu vingi sana kupitia kwenye mahusiano. Siku zote nilikuwa naambia Diamond, mahusiano moja anapovunjika kabla hajaingia kwenye mengine, nilikuwa namwambia jipe muda, jitathmini unataka nini. Umeona sasa hivi amejipa muda. Umeona? Amejipa muda. Ni mimi nilimwambia jipe muda. Hakuna mtoto aliye kumwambia kujipa muda. Of course huwezi kusimama, hawezi kusimama mbele ya kamera akasema najua kawaida watu wa Kigoma tulivyo. Hata mimi leo kuna mtu akinisaidia kitu, siwezi kusimama mbele ya kamera niseme SNS, nyinyi mmenisaidia. Ni kawaida sisi watu wa Kigoma hatuwezi kusema. Ila on within katika moyo wake anajua kwa sababu Mwijaku he's a nice guy. Mwijaku ananifunza mambo mengi sana. Na katika watu ambao watakuja kufanikiwa kwenye mahusiano yao mapya ni Diamond, kwa sababu amejifunza kupita mengi, alafu anajifunza kupitia mahusiano yangu. Katika watu ambao wana demand, wanapenda mahusiano yao yafike mbali kupitia mahusiano yangu ni Diamond. Kwa hiyo yeye amesikia mimi ninavyomuelewesha, amesikia mimi ninachomfunza. Nilimwambia jipe muda, na leo anajipa muda katika mahusiano yake. Inafika hatua mpaka mtu anakuambia la, Mwijaku kuna vitu unaviongea lakini vina make sense. Mimi vitu vangu ukivisoma nikiviongea, vi practice, utaona changes katika maisha yako. Lakini vitu vangu ukivisikia, ukichukulia tu vya social media, utaona mimi ni mtu wa kawaida. Lakini mimi sio mtu wa kawaida. Mimi sio mtu wa kawaida kabisa. Wewe umenikuta hapa nilikuwa na maproposal yangu, naanza kaa naandika vitu vangu, ni vitu vya mahusiano I'm doing. Kwa hiyo vitu vangu sio vya kawaida. Kwa hiyo lazima mtu katika mahusiano ili ufanikiwe, lazima ujipe muda. Na ukijipa muda ndio pale utamsoma mwenzio, umvumilie. Kwa hiyo mimi nikimwambia Harmonize jambo moja tu, kwa muda waliokuwepo sasa hivi hawawezi kutambua mapungufu yao kwa sababu wote wanategemeana ki content. Bado hawajapendana wale. Wapo ki content. Hata mwanzo wakati yuko na Sara, Sara alikuwa content. Lakini baada ya kukaa naye kwenye mahusiano kumuoa, kwa sababu kipindi kile yuko na Sara ni content, akamuoa ni content. Kwa sababu alikuwa hajajifunza kuishi na mtu, love distance hawajajua. Yani kipindi kile ukimwambia Harmonize uko na Sara mnapenda, lakini Sara anatoka Italy, utamwambia nitavumilia, nitakuwa naenda Italy tu mimi. Mshanda hata kwa kipindi kile, kwa sababu love ilikuwa kwenye peak. Lakini baadaye love ilivyokuwa ya kawaida, nikaa namwambia vipi kuhusu Sara? Bwana, love distance ngumu sana Mwijaku. Mwenyewe ananiambia love distance ngumu sana. Mpaka mwenyewe alinitumia mimi. Sema tusiwezi kuonyesha. Love distance ngumu sana Mwijaku. Kiukweli love distance ngumu sana. Siwezi mimi. Nikamwambia unakumbuka mwanzo nilikwambia you don't listen kwa sababu ulikuwa kwenye peak, ulikuwa unaona love distance ni easy. Ukakurupuka, ukaoa, ukajifanya huyu ndio first lady, Konde Gang, sio nini na nini, mara uko Italy, uko wapi? Nilikwambia ungejipa muda uone ile love distance utaiweza kuipractice. Umeshindwa, umevunja ndoa, Anza mahusiano mapya. Umeanzisha mahusiano mapya kwa mtu kumpa talaka ya simu. Kwa hiyo hata KAJALA naye ibidi ajifunze. Unajua wanawake, mimi nimwambie kitu KAJALA, jifunze kupitia mwanamke mwenzio alichopitia. Amuulize Sara alikuwa na mapungufu gani kwa Harmonize. Sara alikuwa na hela, mzuri, mshapata eh? Presentable, ni content. Ajiulize yeye atampa kitu gani Harmonize ambacho kitakuwa different kwa Sara. Kama Harmonize alishindwa kuvumilia distance, imemfanya ashindwe kuwa mwaminifu, akacheat na KAJALA mpaka akaweka mahusiano mapya. Ajiulize leo kesho na mimi nikiwa na jambo fulani hawezi kucheat akaanzisha mahusiano na mtu mwingine. Unajua sometimes unakuwa unazungumza mahusiano alafu unaona vitu wazi wazi. Kwa sababu lazima ujivalue, jiulize. Mi yani KAJALA simple ndio angejiuliza. Sababu ipi ilomfanya Harmonize kumwacha Sara? Atakwambia mimi siwezi love distance. Lakini Sara was perfect. Alikuwa na content, ana provide, anafanya kila kitu kama mwanamke. Na alikuwa na financial support vizuri. Lakini aliweza kumwacha kwa sababu ya tatizo hili moja. Alikuwa hana uvumilivu wa love distance. Ah, kumbe ndio maana akacheat kwangu. Hiyo ni mapungufu ya Sara. Je, mimi mapungufu yangu, KAJALA pia jiulize, je, mimi mapungufu yangu yatapelekea atafanya nini? Men are the same, my brother. Wanaume sisi mama yetu mmoja, baba yetu mmoja. Na hii napenda niwaambie wanawake duniani, wanaume mama yetu mmoja, baba yetu mmoja.
Mbona kama unatuharibia soko sasa?
Sikuharibi, sio kwa nakwambia kweli. Wanaume wote, yani kama ukishindwa, mwanaume wote ukiona ameshindwa kuvumilia mapungufu ya mwenzie akacheat, basi hata wewe ambao unaona unajiona bora kwa muda huo, iko siku atakucheat kwa mapungufu yako, kwa sababu hawezi kuyavumilia mapungufu. You got my point? Kwa hiyo they supposed to, yani wanatakiwa waleni, wapeane muda, wapeane gap, wapeane time, wajue kuvumiliana, wajue kuna hili, wajue kuna Mungu. That's all.